Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Swala la majina. Sisi nadhani hilo lilitrend sana kwenye issue ya Bob Junior kule Serengeti. Sasa huyu hilo jina hakupewa na sisi wahifadhi, ila wale waongoza watalii walivyomuona yule mnyama walimlinganisha na Bob Marley alivyokuwa na rasta zake zile nyingi, na yeye alivyokuwa mkubwa na alivyokuwa kivutio kwa watalii. Kwa hiyo wakampa hilo jina. Sasa alikutambulika sana mpaka amekuja kufa ndo trend akaanza kutrend. Bob Junior amekufa jamani, Bob Junior amekufa. Lakini pia sisi kama TANAPA tunayo hiyo program ambayo tumeianzisha ya kuwapa majina wanyama, baadhi ya wanyama, lakini sio bure. Na hawa wanyama sio wanyama wote, unless wewe umependa ukaja akaambia unaomba wewe unampenda sana fisi, kwamba wewe unataka huyo fisi awe na jina lako, eh? Lakini wanyama ambao tumeanza nao kwa huu utaratibu ambao unaweza kaja ndugu yangu Ngonyani ukaja kwa sehemu ya gharama tukampa jina la kwako, lakini pia unaweza kumadopt, kumwasili ni wanyama faru. Na hii program ipo na imeshapitishwa na management na kwa idhini ya bodi ya wadhamini ya TANAPA. Kwa utaratibu upo. Mkitaka kuwasiliana muwasiliane na sisi, mtu ambaye ana nia hiyo. Umezungumza kwamba watu maarufu our influencers, si ndio? Si wanacho kidogo eh? Na sisi serikali inatumia gharama kulinda hawa wanyama. Sasa wanyama tulionao pale Mkomazi, anapozaliwa ndama wa faru hajapewa jina, kuna lakini wanyama wengi ambao tunao hawa faru wana majina, na nina bahati na mimi kwa sababu nimekaa huko TANAPA, kuna faru amepewa jina langu kule Serengeti, lakini wala sikuwashawishi askari, labda waliona nimefanya nao kazi vizuri, wamempa. Kuna faru mmoja anaitwa Mwakilema kule Serengeti, lakini sikulipia kitu chochote. Ila kwa sasa hivi ukihitaji Bwana Ngonyani tumpe jina mtoto wa faru kule Mkomazi, karibu sana, tutampa jina anaitwa Ngonyani, lakini at a cost milioni 5. Lakini pia kumwasili kwamba yani umemuadopt, una interest kila mwaka unataka muone, na wewe kama Mtanzania yani una uchungu hawa wanyama wasije katoweka kila mwaka, ndio unalipa hiyo milioni 1 ambayo inaendelea kumtunza yule, kuchangia zile gharama za kumhifadhi yule mnyama. Kwa hiyo utaratibu upo, karibu sana Ngonyani, nadhani utakuwa wa kwanza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.